A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa tumewafikishwa tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuendeleza darasa zetu hizi ambazo zimekuwa zikisherehesha ujumbe wa Al-Imamu Zainul Abidin, ujumbe ambao ni maarufu kama Risalatul Huquq. Leo ikiwa tunaingia kipengele cha tatu katika kuelezea haki za ulimi, Al-Imamu Zainul Abidin anatueleza kwamba ni katika haki za ulimi tarkul fuduli allati la faidata laha, kuacha yale maneno ya ziada ambayo hayana faida. Wakati mwingine huenda ukakuta kwamba jambo limeshazungumzwa, limeisha, jamii hii na jamii hii zinapatana, zinakuwa sawa, zinashirikiana katika mambo. Wewe unakuja unaleta tamko ambalo aslan halikuwa ni munasibu ile sehemu, halikuwa linanasibiana na yale ile mahali, aslan yale maneno yako hayakuwa na faida yoyote pale. Baadaye yale maneno yanakuja yanaharibu ile itifaki yote iliyokuwa imefanyaje, imepatikana. Kisa ni nini? Sababu ni nini? Fudhul, vitu ambavyo havina faida si lazima uvizungumze. Vitu ambavyo havina faida si lazima uvifanye, si lazima. Ni katika haki ya ulimi kuacha mambo ya ziada ambayo hayana faida, maneno ya ziada ambayo hayana faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Suratul Baqara aya ya 83, anasemaje Mwenyezi Mungu? Anasema, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tulipochukua kiaga kwa Banu Israili tuliwaambia la taabuduna illa Allah. Tumeielezea katika haki ya kwanza, darasa yetu ya kwanza. Wabil walidaini ihsanan, wazazi wawili muwafanyie wema. Ipo inakuja bahthi yake katika haki za wazazi wawili, tutaelezea kwa upana hilo. Wadhil qurba inakuja, waliyatama walmasakin. Mahallu shahidi, Mwenyezi Mungu anasemaje? Waqulu linnasi husna, semeni kwa watu mambo mazuri. Tuachane na fudhul, tuachane na vitu ambavyo havina faida, matamko yasiyokuwa na, tusiyazungumze kwa watu. Qulu linnasi husna ni katika haki ya ulimi kuacha matamshi, mazungumzo yasiyokuwa na faida. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa viaga ambavyo alivichukua kwa Banu Israili ni kwamba watu wanapokuwa na wenzao wazungumze mambo mazuri, umzungumze mwenzako vizuri, usimzungumze mwenzako vibaya. Ni kwa nini unamzungumza mwenzako vibaya? Oh, fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Ndugu yangu, dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri. Leo hii unapokuwa unaingiza chuki kwa huyu ili amchukie fulani kutokana na maneno yako, yule fulani je, kama akiwa ni mtu mwenye kuhitajia kweli msaada, anakosa msaada kutokana na hali yako. Yule fulani je, kama ikiwa ni mtu ambaye anapawa, ana uwezo wa kusaidia jambo fulani, Jamii inakosa faida kutokana na maneno yako. Yule fulani, je, akiwa ni mtu wa kheri mbele ya Mwenyezi Mungu, utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu wewe siku ya Kiyama? Kwa sababu ya maneno yako yasiyokuwa na faida, puo, maneno ya puo yasiyokuwa na maana yoyote. Alimamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema katika maneno yake, maneno mazuri sana ya riwaya, anasema iyyaka walkalama fima la taarifu tariqatahu wala ta'lamu haqiqatahu. La ilaha illa Allah. Alimamu Ali anasema kwamba tahadhari, tena tahadhari sana wewe na kuzungumza maneno ambayo hufahamu ni jinsi gani unatakiwa uyazungumze. Hufahamu, unajiingiza katika bahthi za kiilmu, ilmu hauna. Unajiingiza katika bahthi za kiitikadi, hauelewi aqida. Unajiingiza katika bahthi ambazo huzielewi. Utasimama leo hii na uchache wa ilmu yako unakufurisha madhhabu fulani, na hali ya kuwa hauna ilmu na yale madhhabu, hauelewi chochote. Iyaka walkalama fima la taarifu tariqatahu wala ta'lamu haqiqatahu, hakika ya yale jambo hulijui wewe, ndio umelishadadia, umeshupalia. Hii fulani uko hivi uko hivi uko hivi, kumbe hauna lolote unalolifahamu, hujui chochote kuhusiana na yeye. Wewe umesikia. Unapokuja kuulizwa, ehe, fulani yuko hivi, haya tuambie ilikuwa. Mimi nimemsikia fulani. Ndugu yangu, kwa kusikia tu anafuatwa fulani yule aliyosikiwa, na mimi nimemsikia fulani, na mimi baadaye yatabayan ala annahu khata lam yakun sahiha, haikuwa ni sahihi, ni uongo. Angalia dhambi zote unazibeba wewe. Kwa sababu gani? Unazungumza kitu ambacho hauna uhakika nacho. Alimamu Ali katika riwaya hii anaendelea, anasema fa inna qaulaka yadullu ala aqlik. La ilaha illa Allah. Tamko unalolitoa linafahamisha upeo wa fikra yako uko wapi, upeo wa akili yako uko vipi, kutokana na kile unachokizungumza. Takallam tu'raf. Utakapozungumza tutakujua kwamba wewe ni mwenda wazimu. Utakapozungumza tutakujua kwamba wewe ni mcha Mungu. Utakapozungumza tutakujua wewe ni fasik. Utakapozungumza tutakujua wewe ni mrongo. Utakapozungumza tutakufahamu uhakika na uhalisia uliokuwa nao. Fa inna qawlak yadullu ala aqlik wa ibaratak tumbiu an maarifatik. Zile ibara unazozileta zinatufahamisha, ehe, huyu jamaa ni mutakhasisi katika nini, au la, huyu jamaa hana lolote analolifahamu, ni zero zero nothing, kutokana na zile ibara unazozileta. Iyaka walkalama fima la taarifu tariqatahu. Imamu Ali anatutahadharisha maneno ambayo huyajui njia zake usiyazungumze, maneno ambayo huyajui uhalisia wake usizungumze. Tutakufahamu wewe, je, ni muumini au si, kutokana na mazungumzo yako. Na ndiyo maana katika maneno mengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotaka kutumayizia hawa watu anasemaje? Inna lisana lmumini waraa qalbihi, la ilaha illa Allah, hakika ya ulimi wa muumini uko nyuma wa moyo, uko nyuma ya moyo wake. Yani huu ulimi wa muumini hautangulii kuzungumza kitu kabla moyo haujatadabbar, kabla moyo haujakizingatia. Idha aradta al-amra fatadabbar aqibatahu, katika maneno mengine. Kwa hiyo mumin siku zote hazungumzi jambo mpaka alichuje. Anaendelea Mtume Muhammad kwa kusema fa idha arada an yatakallama bishaiin tadabbarahu biqalbihi thumma amdahu bilisanihi. Huyu ndio mumin. Mtume Muhammad anasema kwamba mumin anapotaka kuzungumza jambo, lile jambo kwanza analizingatia katika moyo wake, thumma amdahu Bilisani, kisha ndiyo analitamka. Muumini hakurupuki katika mambo, muumini hakurupuki katika mazungumzo, la, lazima kwanza azingatie, lazima kwanza atadabbar. Huyu ndiyo mumin. Na kinyume chake ni nani? Ni munafiq. Mnafiki vipi? Wa inna lisana almunafiqi amama qalbihi, ulimi wa mtu mnafiq uko mbele ya moyo wake. Ataongea tu fasta, wala ajali kwamba anatofautisha umma, ajali anafitinisha umma, ajali anafitinisha madhhabu, ajali anafanya nini, anafanya nini, ili mradi ulimi wake umetamka, unatamka tu. Huyo ni mtu mnafiki. Wa inna lisana almunafiq madha amama qalbihi. Kwa sababu gani? Fa idha hamma bishaiin, huyu mtu mnafiki anapokusudia jambo, amdahu bilisanihi, pale pale tu, hawa watu makafiri hawa, ili mradi tu kashakusudia na chuki alizokuwa nazo, yeye anaongea tu, amdahu bilisanihi walam yatadabbaruhu biqalbihi, wala hazingatii katika moyo wake. Waislamu, katika moja ya vitu muhimu tuhakikishe kwamba ulimi wetu usiwe ni wenye kuropoka ropoka ovyo. Tarkul fudhul, si unaropoka ropoka kila wakati, la, lazima kwanza uzingatie, lazima kwanza utadabbar, lazima kwanza ukiweke kile unachotaka kukizungumza katika mizan, ukichuje. Je, hichi kitu ninachotaka kukizungumza kina kheri na jamii? Hichi kitu ninachokitaka kukizungumza kiko sawa lakini au hakiko sawa? Kama hakiko sawa, hakina ulazima wa kukiongea. Kwa nini lazima ukiongee? Alimamu Zainul Abidin anatuambia tarkul fudhul min alkalam allati la faidata laha, maneno yasiyokuwa na faida, fudhul, maneno ya ovyo ovyo, kukurupuka kwenye maneno tuache, tusiwe ni wenye kukurupuka. Katika jambo la nne na la mwisho anasema walbirru binnasi wa husnul qawli fihim, kuwatendea watu wema na kuwa na kauli nzuri kwao. Tumesoma aya iliyopita Mwenyezi Mungu alivyochukua kiaga katika Banu Israil. Katika moja ya mambo aliyochukua kiaga kwa Banu Israili nani? Waqulu linnasi husna, mzungumze kwa watu maneno mazuri. Husnul qawli fihim, uwe una kauli nzuri kwa watu. Tabaan kauli hadi dhanna, usiwadhanie watu vibaya. Unapomdhania mtu vibaya utatoa tamko baya kwake yeye. Kwa hiyo uwe una husnul qawli kwa watu, uwazungumze watu vizuri, si kuwazungumza watu vibaya kila wakati. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Taha aya ya 43 mpaka ya 44, Mwenyezi Mungu anapowaambia Musa na Harun wamwendee Firauni. Taban Firauni anajulikana alikuwa ni muovu, ni muovu aliyepichuka mpaka kujiita kwamba yeye ni Mungu. Uovu aliokuwa nao Firaun, hakuna mtu ambaye anaweza akajaribu kuuletea tahalili za kuutetea. Alikuwa ni muovu ambaye amepichuka mipaka kutokana na ule uovu aliokuwa nao. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na uovu aliokuwa nao, Mwenyezi Mungu anawaamrisha Musa na Harun, anawaambiaje? Idhhaba ila firauna innahu tagha. Anawaambia nendeni kwa Firaun. Kwa sababu gani? Huyu Firaun amepotea. Lakini mkifika kwa Firaun mfanyaje? Faqula lahu qawlan layyina. La ilaha illa Allah. Jamani, kuna misdaq zaidi ya hii? Pamoja na kuwa huyu mtu ni muovu, lakini msifike pale mkaanza kumtolea maneno ya kifedhuli, msifike pale mkaanza kumletea maneno machafu, msifike pale mkaanza kumtusi. Ni funzo kubwa sana Mwenyezi Mungu anatupa. Hata umkute ni mlevi, yuko chakari amelewa pombe, huwezi ukakataza munkari kwa kuanza kumtokana.
We mshenzi, mlevi, kwa nini unakunywa kunywa pombe? Kwa nini unafanya mambo ya kipumbavu? Kwa nini? Hapana, mtu akatazwi jambo kwa usikataze munkari kwa matusi. Annahyu anil munkar ina usulubu wake. Kukataza munkar kuna usulubu, kuna njia ambazo wewe inatakikana uzifuate ili ukataze nini? Ukataze munkar, si maneno machafu. Umeona jamii imekengeuka katika jambo fulani, tumia maneno ya hikma, tumia maneno ya busara ambayo yataweza kuirejesha ile jamii katika msimamo, si matusi, si kejeli, si fedheha. Angalia Firauni pamoja na ufedhuli aliyokuwa amepituka mpaka, lakini Mwenyezi Mungu anamwambiaje Musa na Harun? Anawaambia faqula lahu qawlan layyina. Kwa sababu gani? La'allahu yatadhakkar au yakhsha. Ndio hicho. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anaambiwa na Mwenyezi Mungu, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Angalia muamala, sisi kama ambao jamii inatuangalia tunatakikana tuwe ni kigizo chema kwa Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu linta lahum, wewe ulikuwa ni mlaini kwa wao, hukuwa na maneno ya jehuri, hukuwa na maneno ya kifedhuli. Linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Jinsi gani mwanadamu inatakikana ulimi wako uutumie. Walbirru binnas, ulimi uutumie kwenye kuwafanyia watu mambo mema, kuwafanyia watu wema, si kubughudhi watu, si kufitinisha watu, si kusengenya watu, si kuwatusi watu. La, albirru binnas huwa husnul qawli fihim, na uwaletee maneno mazuri. Waqulu linnasi husna. Alimamu Al-Askari, taban, kabla ya kwenda katika riwaya Alimamu Al-Askari, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anatuonyesha katika riwaya inayoisoma, anatuonyesha jinsi gani ulimi ukiutumia vibaya, adhabu gani ambayo Mwenyezi Mungu anaipatia ulimi. Anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi? Anasema yu'adhibu Allahu lisana bi'adhabin la yu'adhibu bihi shay'an minal jawarihi. Mwenyezi Mungu anauadhibu ulimi kwa adhabu ambayo adhabu hiyo Mwenyezi Mungu hakiadhibu kiungo chengine chochote. Kiungo chengine chochote Mwenyezi Mungu akiadhibu kwa adhabu hiyo ambayo anaiadhibu ulimi. Kwa sababu gani? Yaqul fayaqul, ulimi utasema, ey Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, adhabtani biadhabin lam tuadhibu bihi shay'a, Mwenyezi Mungu umeniadhibu kwa adhabu ambayo hujakiadhibu kitu chochote kwa adhabu hiyo. Kwa nini? Ulimi utasononeka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atajibu, fayaqulu lahu, fayuqalu lahu, patasemwa kuambiwa huo ulimi, kharajta minka kalimatun fabalaghta mashariqa al-ard wa magharibaha fasufika biha dima. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu, kauli inasemwa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba kharajta minka kalima, katamko kadogo tu, tamko moja lilitoka kwako, tamko lile fabalaghat mashariqa al-ardi wa magharibiha, lile tamko lililotoka kwako wewe, balaghat mashariqa al-ardi, likafika mashariki kwa ardhi na magharibi kwa ardhi, likaenea dunia nzima. Lile tamko lako, fasufika biha damu lharam, damu ya haramu, damu ambayo ilikuwa haistahiki kumwagwa, ikamwagwa ile damu kutokana na katamko kako ulikokatoa. Wantuhiba biha almalu lharam, mali ambazo hazikustahiki kupokorwa, kuibwa, kuporwa, zikaporwa kutokana na tamko lako ulilolitoa. Wantuhika biha alfarju lharam, Tupu za haramu, tupu ambazo watu hawakustahiki kuzivunjia heshima, wakazivunjia heshima, watu wakawabaka wanawake, wakawabaka watoto kutokana na tamko lako tu. Watu wakamwagika barabarani, wakamwagika barabarani, wakaibia watu, wakaua watu, wakabaka watu kutokana na tamko lako. Fulani kafiri, fulani kafiri, Allah, kumbe ni kafiri, watu wanamuua. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utasema nini wewe? Madha taqulu ghadan amama Allah, ni vipi utasema kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na ulimi? Jirmuhu saghirun wa jurmuhu thaqil, juta lake ni dogo, lakini mazambi yake ni mazito, ni makubwa. Alimamu Al-Askari salawatullahi wasalamuhu alaihi anatuelezea ni jinsi gani kutaka kutupambanulia kati ya mtu ambaye ni mwenye hikma na mtu ambaye ni mwenda wazimu, wa ni vipi ambavyo wanatumia ndimi zao. Anasema kwamba qalbul ahmaqi fi famihi, moyo wa mwenda wazimu upo katika ulimi wake, katika mdomo wake. Kwa sababu gani? Chochote anachokitaka anakiongea, huyo ni mwenda wazimu. Wa famul hakim fi qalbihi, lakini mdomo wa mtu mwenye hikma upo ndani ya moyo wake. Azungumzi kitu ila ameshakizingatia na kukipambanua, ni lipi baya, ni lipi zuri. Insha Allah tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia hikma katika mazungumzo yetu na katika mambo ambayo ni wenye kuyafanya, na vile vile atulinde na dhambi ambazo zinapatikana kutokana na ulimi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.